Kwa majina ni Tall Baga Nywele Source. I am the Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Raila the Father, the Son, and the Holy Spirit. Ruto, amen. Point number one. Mimi siwezi ongelea watu wa nini. Ni nani alikuwa anaongelewa ule Morara? Huyo ni mtu siwezi muongelea juu kwanza simjui. Siwezi ongelea mtu mwenye sijui. Umejua Kenya mimi naongeleanga tu siasa ya watu wawili peke yake. Mimi najua tu Raila peke yake na William Samoei Ruto. Watu wengine wote siwajui. Na wajuanga tu juu ya Raila Amolo Odinga. Raila akiniambia tu pigia watu wangu, mimi naendaga tu pale nasema nipe 6 piece. Kama raundi hii amesema Ruto ndiye anasimama na ODM. Mimi naenda tu pale nasema nipe 6 piece. Juu wakati Raila amecheka, mimi pia nimecheka. Oh, kuna mtu hapa nimesikia akisema ati yo sijui Raila ameanguka mara ngapi mara ngapi. Heri wewe unaweza kuja hapo useme Raila amesimama mara 7 akianguka. Je, jiulize swali moja. Wewe hata prefect ya shule ya nursery haujawahi simama, wacha kuanguka, hujawahi simama. Na unakuja hapa kusema venye baba ya mtu ameanguka mara 7 akitafuta upresident. Na wewe baba yako hakuwa hata prefect ya primary. Hauoni venye Raila amekushinda? Raila ni untouchable. Sasa hii Raila anaenda AU na Raila anaenda kuwin. Kwa hivyo sisi tunaongoja tu kucelebrate. Lakini watu wa AU pia wametufanyia favor moja. Watu wa AU wamejua tu vizuri. Umejua kama wangesema hii mambo ya AU inatangazwa before December, watu wengi hapa wangekula Christmas. Juu ukisikia tu Raila ameshindwa, na umejua AU huwezi rusha mawe, hata kukula hiyo chapo ingetushinda. Kwa hivyo watu wa AU mmefanya kazi mzuri, mmesema Raila anatangazwa nini February, kama watoto washarudi shule. Raundi nataka tu kuambia Wakenya kitu moja. Wakenya wanasema sahihi ati broad based nini government. Na mimi nataka kuambia Wakenya, kama hukusoma kubali hukusoma. Biblia inasema vizuri. Kuna ule mtu ambaye alikuja saa 11 kama watu wanafunga kazi, lakini malipo ilikuwa the same. Kwa hivyo Raila ameingia kwa serikali na dirisha, serikali yenye alipiga na mawe, lakini saa hii sisi ndio tunapanga serikali. Umejua uongozi ni uongozi, hata uongozi ya matanga. Bora tu kuwe chairman ya matanga, unaweza oda useme hii nyama ni ya wageni wa nani, hii nyama ni ya wageni wa nani. Hiyo ni uongozi. Kwa hiyo mtu mwenye anasema Raila yuko serikali, Raila yuko serikali aje na pesa yote na lala Nyanza. Na Raila anaongea Kijaluo, Mbadi anaongea Kijaluo. Ruto hata mwenye amepea hiyo finance ajui kuongea Kijaluo. Kwa hivyo hii Kenya, mtu mwenye sahi anaweza pesa ya Kenya yote ni Wajaluo. Nyinyi bado mnasimama hapa mnasema wewe Wajaluo wameingia kwa serikali na dirisha. Wewe si ingia na mlango tuone ukipewa finance. Ingia na mlango uchukue finance. Ukichukua nitajua kuumbwa na nje. Mimi raundi nataka kuambia Wakenya, Uhuru Kenyatta alituambia ati hao wanakula nyama, sisi tunasikia harufu. Raundi sisi ndio tuko kwa jikoni ndani. Kwa hivyo nataka kuambia Wakenya, saa hii nyinyi pigeni tu kelele, Wajaluo naye wana celebrate. Wale wamama wa shosho na wazee wa shosho wenye wanatuongojea nyumbani, ati kijana analia kuja na gari tunamroga anakufa. Raundi ng'oo. Raundi ni popo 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 ndege. Tunakuja na ndege. Wajaluo wote raundi wanaenda nyumbani na ndege. Raundi nataka kuona kama wachai wataroga mpaka ndege. Wamezoeanga ati oh, Mjaluo kuja na gari nyumbani, ati huyu ametoa wapi? Huyu ni kera, huyu akuli, anachua mkono hivi. Kena anaenda anaanguka maimai. Raundi ombeni nianguke na ndege. Raundi po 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 po, niko nyumbani. Sasa hivi uko serikali. Sasa hii hao kina Morara Kebaso si nani? Naweza tusi tu vile nataka. Juu hakuna jela sasa hii naweza fiti. Sasa hii ukiniingiza inda, my friend, waone tu ni nywele sosi. Diad wa William Samoei Ruto. Hata askari jela atatoroka hiyo jela. Juu Ruto ndiye atakuja kunitoa. Wewe ni nani? Saa hii mtu mwenye nafaa nipe discipline ni Rigathi Gachagua peke yake. Nikisikia tu ameshikwa jela yote yenye amewekwa, nitaenda kwa hiyo kaunti nifanye makosa niingizwe kwa hiyo jela. Huyo jamaa anatoka kama macho yake ni Mount Elgon, Mount Elgon. Huyo mtu nitaweka kwa kona. Saa hii sitaki mtu yote mwenye ana interfere na serikali ya nani ya Nilotes, my friend. Saa hii ni kupata mbaya, ni mbaya. Mtu kama huyu.
Nani anaitwa nani? Morara huyu mwenye alikuwa anakimbia na Gen Z hapa. Kasamuel ni mzuri. Huyo Morara. Wewe sasa hivi ukishikwa tu jela, omba Mungu usiwekwe Soweto. Omba Mungu usikwe na hiyo size ya Westland. Lakini ukishikwa Soweto, wewe Ruto atakutoa tu kuja kuachilia hapa Jakarta.
Ken, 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 malizia.
Kwa hivyo namaliza nikisema hivi. Nataka kuambia Waluhya kitu moja. Hii mambo yenye mtu anapanda gari kutoka nyumbani, ajui anaenda stage gani, anasema hapo dere, hapo hapo. Mluhya akishafika Nairobi, ati hapo hakuna stage imeandikwa hapo dere. Ati mwingine hao Waluhya mwenyewe wanatupimaga akili. Mwingine akitoka Yesu wa Tongaren. Mwingine akitoka ati Jehovah Wanyonyi. Mwingine akitoka Goliath. Ati anapanda gari, anakuja Nairobi, unaenda wapi? Hapo dere, hapo hapo hapo. Akifika Nairobi anaanza sasa kulecture watu. Anaulizwa umekuja kufanya kazi gani? Ati mimi ni mrefu. Sasa kama wewe ni mrefu unakuja Nairobi. Kama wewe ni mrefu, kwani watu wangapi warefu Kenya? Kwani hii dunia kama wewe ni mrefu, si Wasudanishi wote wangekuwa basi Nairobi? Mluhya anapanda gari, anaulizwa na Obinna, ulikuja kufanya nini? Ati mimi ni mrefu. Sasa mrefu kufanya nini? Waluhya! Waluhya! Nataka niambie Waluhya, hii mambo yenu ya ujinga ya kutoka nyumbani, ati mnakuja Nairobi, Nuru Okanga,
Bwana bibi ana
na hawajui kutumia pesa. Wakishanunuliwa posho mill, wanawachilia huko nyumbani tena wanarudi hapa inaibiwa.